Haya, nataka kuongea kuhusu hii timu inaitwa Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na mzee James Orengo. James Orengo, gavana chini wa Kisumu ama ni wa wapi? Wacha kuharibu mtoto wetu Sifuna, unampoteza Sifuna. Na wewe kwa msemo yetu inasemangaje? Kuku mahali imejipata ndio mahali pabaya. Wezi laumu ile mnyama inaikula peke yake, laumu na kuku pia ilipatikana hapa aje. Wewe umekuta mahali pazuri, mahali pazuri, hata unakuharibia sifa wewe. Ati wewe ni linda mwananchi aje? Unawezaje kulinda mwananchi wewe? Yaani fikiria tu, unalinda aje mwananchi? Ama ni tamaa inakuelekeza hadi linda mwananchi? Hiyo ni slogan gani? Jiulize tu, hiyo ni slogan gani mnatumia? Unaacha kazi yako ya senator Nairobi, hadi sasa umekuwa linda mwananchi. Kumbuka wale wenye unatembea na wao ndio wanakutumia na watakuchekelea. Hii ni ujumbe kwa my father yetu ni Sifuna, watakuchekelea hao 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 hao. Kumbuka hiyo gavana ya Nairobi wanataka tukupea Chalongo. No, wanataka kupea nani? Babu Owino na Chalongo akuwe senator. Na wewe uko huku wamekupeleka opposition. Ni walio ndio wengi, na Mulia anahitaji tu kitu kidogo, support ya Mjaluo peke yake, na Mkisii hapo, na Mkamba, na Mjaluo kidogo, na Mkikuyu kidogo. Wewe umesharudi kwa kiti, wamekupeleka kwa opposition. Ufikirie future. Umepoteza kazi ya Nairobi, unaenda kupoteza upresident, na usipochunga hata hautakuwa kwa ballot. Umesikia kwa Gachagua akiongea? Gachagua hii juzi juzi hii amepiga Irungu Kang'ata. Ni Gachagua, si Ruto, sababu hataki huko kitu inaitwa Linda Mwananchi. Anataka atandaze Mlima Kenya ikuwe ni DCP. Na Irungu Kang'ata ameenda huko na mambo na Linda Mwananchi, na wewe unajiona utashinda na umeacha kazi yako Nairobi, umeacha ODM kazi yako, na huko amekupea kazi ya komiti, kazi kama tatu hivi, hiyo umezipoteza. Orengo mwenyewe ameseeka, anajua hata raundi akipoteza ameshakula kula kuanzia na ndini six something, na wewe umeanza career yako juzi. Babu Owino mwenye unatembea na yeye, yeye ni 100% sure anaenda kurudi kwa kiti. Huyo si tafadhali, na wewe unaenda kupoteza. Piga mahesabu, unadanganywa na George Natembeya. George Natembeya mwenyewe anajifanya yeye ni mtetezi wa Waluhya. Kwake wanapanda mahindi, kwake hiyo ni food store ya Kenya, lakini hakuna kampuni yoyote ya unga Trans Nzoia. Lakini yeye anajiona yeye ni mtetezi wa Waluhya, anatuzi Waluhya ni mamaid, ni mawatchman, watu wa kupasua kuni, mashamba boy. Na kwake hakuna hata kampuni ya mahindi. Kampuni za mahindi ziko Nyeri. Nyeri wanapanda viazi, viazi vitamu. Kampuni za mahindi ziko Machakos. Machakos ni mawe tu, hakuna mahindi.
Lakini wewe unafuata akina George Natembeya, ndio wanakupea mwelekeo. Fikiria bwana. Juzi umekuwa attacked. Wewe ni Linda Mwananchi, badala ujitokeze utetee wananchi, unajificha. Hiyo ni testing ya slogan yako. Kama hiyo ni slogan yako, unajitokeza kupigana na wananchi, kupigania wananchi, huwezi kujificha. Hiyo ndio maana ya Linda Mwananchi. Mmenipata vizuri? Slogan zingine mkitumia mufikirie. Wakenya, naomba support yenu. Kwa hii screen tuma pesa yote uko nayo. Na kuomba kuanzia shilingi 10, shilingi 20, 50, 100, 5,000, 10,000 na kuomba. Mimi ni yule mtu mwenye sitaogopa kuambia watu ukweli. Lazima tuambiane ukweli, turekebishane. Hii nchi yetu lazima tuilinde. Tuilinde. Tusimame na msimamo mmoja. Na mimi niko na suluhisho. Sitawaambia nalinda mwananchi kama sipei watu kazi. Pea watu kazi. Create job opportunities to people. That's protection. Sio linda mwananchi kwa makelele kwa siasa. Baada ya wewe kupata kazi, slogan ya Linda Mwananchi inaisha. Takataka. Mwache ujinga kutumia Wakenya vibaya. Mwache kutumia Wakenya vibaya.